Karibu sana mwanafunzi wangu mpendwa katika kipindi kingine katika misururu yetu ya vipindi vya Kiswahili, na hasa hasa tukijikita katika mada ya msamiati ambayo tulianza katika juma hili. Kwa hivyo tutaendelea leo na nambari ya 31 katika maswali yanayotahiniwa katika mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo tutasoma swali la kwanza ambalo tulifanya katika msamiati. Soma swali la kwanza la 31 ikiwa miaka 100, kila mtu asome. Kila mtu aliandika?
Naam.
Aya, soma. Miaka 100 na karne. Miaka 100 ni kwa karne, ili hali vitu 20 ni kwa vitu 20 tunavitaja katika lugha ya Kiswahili. Eh? Vitu 20 vinaitwa korija. Korija. Kikwi. Kikwi ni vitu 1000. Vitu 1000 vinaitwa kikwi. Wengine pia wanaita milenia. Milenia. Kwa hivyo hayo ndo majina yanayorejelea vitu 1000 katika lugha ya Kiswahili. Milenia au kikwi. Alafu muongo. Muongo ni ngapi? Eh? Muongo ni? Eh? Hamjui muongo? Eh? Wazungu wanaita century. Century na miaka mingapi? Eh? Haya, kwa hiyo muongo ni miaka 10, eh? Miaka 10 katika lugha ya Kiswahili ni muongo. Na tuna lukuki. Lukuki. Lukuki inamaanisha nini? Lukuki inamaanisha vitu kocho kocho, vitu vingi. Vitu vingi pamoja tunaweza tukasema ni vitu lukuki. Mfano tunaweza tukasema mwalimu amekuwa akitufundisha misamiati lukuki. Ina maana mingi, kocho kocho. Haya, swali la pili katika safu hiyo ni swali la 31 na mbili, kumradhi. Tambulisha jina la makundi lisilofaa. Kwa hivyo ulipatiwa viteuzi pale ambavyo ni vinne bila shaka, na unafaa kuvisoma uvilinganishe ili uweze kung'amua ni kiteuzi kipi ambacho ni tofauti, hakishabihiani na viteuzi vingine vitatu. Haya, majina ya makundi. Nani anaweza kunielezea jina la makundi ni nini? Pia katika lugha nyingine tunasema ni kwamba ni nomino za jamii. Na siku zote huwa ninasema kwamba jamii haiundwi kwa mtu mmoja. Jamii inaundwa kwa watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nomino za makundi au nomino za jamii tunarejelea majina ambayo yanafungamanisha vitu katika makundi na kuviita katika jina moja. Hapa tuna kaumu ya watu. Mnajua kaumu ya watu? Watu wakiwa wengi, eh? Aha. Kikosi cha watu, halaiki ya watu, umati wa watu. Ni gani wamekosea? Kikosi huwa ni cha kikosi cha askari, si ndio?
No.
Lakini watu wakiwa wengi tunasema ni kwamba watu wengi pamoja tunaweza tukawajumlisha katika nomino za makundi tukasema ni moja, kaumu ya watu. Pia tunaweza tukasema halaiki Natumai unaandika halaiki ya watu, kwa sababu hii ni ziada, na Waswahili watasema kwamba hakuna ziada mbovu. Pia unaweza ukasema umayamaya wa watu, watu wakiwa wengi. Pia waweza ukasema, unaweza pia ukasema umati wa watu, sio? Tuko pamoja?
Naam.
Aha, lakini tukitaja kikosi tunarejelea nani? Kikosi cha askari. Askari wakiwa wengi. Na mara nyingi utawapata kwenye gwaride. Umewahi kuhudhuria sherehe yoyote ya kitaifa ama kutazama kwenye runinga?
Naam.
Rais akija, kitu cha kwanza anachokifanya kabla hajaketi jukwaani ni kufanya nini? Ni kukagua kikosi cha askari kwenye gwaride, si ndio?
Naam.
Ehe, wamejipanga kwenye foleni na wamesimama wima huku wamebeba silaha zao mikononi kuashiria kwamba taifa li salama chini ya ulinzi wao. Kwa hiyo unapata ukaguzi huo unafanyika katika gwaride ambayo imeshamiri kikosi au vikosi vya askari. Swali la 33 ambalo ni swali letu la tatu hapa. Nani atanisomea swali la soma? Tano.
Tano ni kuwa chokaa.
Tano ni kwa chokaa. Aha.
Kitita ni kwa.
Kitita. Hapa tunarejelea nomino za makundi. Tano ni kwa chokaa. Mnajua chokaa? Hii ambayo nimeshika mkononi?
Naam.
Zikiwa nyingi pamoja zinaitwa tano ya chokaa. Ilhali kitita. Kitita ni kwa pesa. Wanafunzi wengi hupata mtanziko kutofautisha kitita na tita. Tofauti ni gani kati ya kitita na tita? Kitita ni kwa pesa, kitita eh? Lakini tita ni la tita la kuni. Tuko pamoja? Kwa hivyo usichanganyikiwe. Ukiona ki tita kumbuka ni pesa. Pesa zikiwa nyingi zinarejelewa kama kitita cha pesa, lakini kuni zikiwa nyingi pia tunasema tofauti pale ni tunadondosha ile ki inakuwa ni tita la kuni. Labda niulize nione kama wanafunzi wana mwao kuhusu ngozi. Je, tunasema ngozi ni kwa robota, robota la ngozi. Na ndizi, ndizi kwenye viteuzi pale nimeona ndizi. Ndizi ni kwa eh? Ndizi eh? Hii. Kicha, kicha cha ndizi. Pia unaweza ukasema mkunga wa ndizi. Tuna funguo. Funguo ni kama nimekosea. Funguo ndio kicha, sio?
Naam.
Funguo ndio kicha, kumradhi. Ndizi hapa tutasema ni chane. Samahani, chane ya ndizi. Naomba radhi. Nilitendesa kidogo pale ni chane ya ndizi na kicha cha funguo. Kicha, kicha. Wajua tena ukitaka kumbuka vizuri kuna hiyo sauti kicha cha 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 kicha cha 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 kicha cha funguo. Wazungu wanasema sijui a bunch of keys, mambo kama hayo. Kwa hivyo tunarejelea leo katika msamiati wetu, tunajikita sana katika nomino makundi, nomino za makundi. Haya, swali la nne, swali la nne, na ni kama hamkuandika maswali haya vizuri.
Mlikuwa mnayaandika kwa kushikanisha shikanisha maneno. Wajua katika lugha ya Kiswahili ukishikanisha maneno umebadilisha maana ya sentensi. Mfano, kuna mfano huwa napenda kutumia. Wanafunzi wengi hukosea katika uandishi wao wa insha. Unapata wanashikanisha maneno yasiyofaa kushikanishwa, wanatenganisha maneno yasiyofaa kutenganishwa. Mara nyingi wanafunzi wanatenga maneno ambayo ni vifungu na vihitaji vifungu tenzi, eh? Vifungu tenzi. Mfano utapata wakisema aliyekuwa, eh? Wanatenga pale, wanawacha nafasi ambayo haifai kuwa, sababu hili ni neno moja. Hebu niandike sentensi hii ili uweze kuona athari iliyoko katika na kule kushikanisha na kutengatenga maneno ovyo ovyo bila kumakinika. Kuna sentensi na ng'ombe. Hebu soma hiyo sentensi ubaoni. Soma.
Ng'ombe waliona maziwa walinunuliwa.
Ng'ombe waliona maziwa walinunuliwa. Sasa huyu mwanafunzi alikusudia kuandika ng'ombe ambao wana maziwa, badala yake akaandika waliona. Eh? Badala yake angeandika walio na. Unaona sasa ameshikanisha walio pamoja na kiunganishi na, imebadilisha maana kabisa, si ndio?
Naam.
Sasa hapa ng'ombe waliona maziwa, ina maana ng'ombe hao ndio waliona, walitazama maziwa, hao ng'ombe walinunuliwa, badala ya kusema ng'ombe ambao wana maziwa, maziwa mengi ndio walionunuliwa. Kwa hivyo unaposhikanisha na kutenga maneno kivoloya voloya, utakuwa unabadilisha maana ya sentensi na hivyo basi kuleta utata katika sentensi zako na ujumbe wako hautakuwa umewasilishwa barabara. Swali la nne, shehena ni ya mizigo ilhali dash ni la udongo. Huwa tunasema shehena ya mizigo, si ndio?
Naam.
Umeona magari makubwa makubwa yanaitwa transit yakipita barabarani, eh? Yamebeba nini pale ndani? Yamebeba mizigo mingi. Kwa hivyo tunasema yamebeba mashehena ya mizigo. Alafu ilhali la udongo, udongo tunasema nini? Udongo, nomino ya jamii ya udongo ni shumbi, sawa sawa, shumbi la udongo.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Pia shumbi hutumika kurejelea nini? Shumbi la wali, sio mchele. Mchele haujaiva, mchele ni mpunga tu, zile punje ambazo hazijapikwa. Ukishapikwa mchele huo ukitokoswa, unaiva unakuwa wali. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni shumbi la, ama pia tunasema shumbi la ugali, sawa sawa.
Naam.
Wengine pia huita sima, sima. Kwa hiyo tukipika ugali, tukipika wali au udongo ukiwa mwingi pamoja, tunasema ni shumbi la udongo, shumbi la wali au shumbi la ugali. Natumai umenipata. Bumba, nimeona kwenye viteuzi kuna bumba, naomba kutaja pia tofauti. Nataka umakinikie mambo haya ambayo nimetia alama ya vinyota mwanzoni. Nimesema kwamba tofauti ya kitita na tita ni kwamba kitita ni kwa pesa, tita ni kwa kuni. Hapa pia kuna kizungumkuti kwa wanafunzi kutofautisha bumba na bunda. Tofauti wapi? Bumba ni kwa nyuki. Nyuki wakiwa wengi tunasema ni bumba la nyuki, lakini bunda ni kwa Noti. Bunda ni kwa noti. Noti zikiwa nyingi twasema kwamba hilo ni bunda, bunda la noti. Kwa pamoja?
Naam.
Kuna kipeto pia kwenye viteuzi. Kipeto. Kipeto ni kwa barua. Barua pia huitwa nyaraka ukipenda. Barua zikiwa nyingi pamoja tunasema kipeto cha barua, kipeto cha barua, kipeto cha barua. Swali la tano. Chagua jibu lenye maneno yasiyoambatanishwa ipasavyo. Una funguo kicha. Iko sawa? Unaniambia kama ni sawa tunasonga, eh? Funguo kwa kicha iko sawa?
Naam.
Sawa. Nzige kwa wingu iko sawa?
Nzige.
Nzige wakiwa wengi tunasema ni wingu la nzige, sawa sawa?
Naam.
Hiyo iko sawa. Na maji funda. Maji ni kwa funda. Ukiwa na maji kwenye bilauri ama glesi, ukinywa, ukipiga kopo moja hivi utakuwa unapiga funda, eh? Funda. Unakunywa funda, unameza. Unapiga funda jingine, unameza, eh? Kwa hivyo maji kwa funda iko sawa, sawa sawa.
Naam.
Na hindi ni kwa mbuzi, hindi. Hindi. Mnajua hindi? Hindi. Hindi si ni maize. Hindi. Wanasema eti mbuzi. Hapo wamekosea, si ndio? Hakuna nomino makundi ya mbuzi. Haya, tuende kwa swali la sita. Kwa hivyo jibu letu ni cha, kwa sababu funguo ni kwa kicha, nzige ni kwa wingu. Nzige wanaita locust katika lugha ya Kiingereza. Maji ni kwa funda, tunapiga mafunda ya maji tunapokunywa. Hatukunywi kwa mfululizo bila kule kutua. Utakuwa unajaribu kujitia kitanzi, kwa sababu maji haya yakiingia kwenye umio wa hewa yanaanza kukunyonga, sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kunywa maji kwa kupiga funda moja baada ya jingine, funda moja baada ya jingine. Swali la sita, mtu anayejenga nyumba kwa mawe huitwaje? Hapa tumeingia sasa kwenye msamiati wa watu na kazi zao, wafanyakazi mbalimbali. Mtu anayefanya kazi kwa kutumia mawe anaitwaje?
Mwashi.
Awacha nisome viteuzi, huenda utang'amua. Mjengaji, fundi, seremala, mwashi.
Mwashi.
Vizuri sana. Fundi wa mbao anaitwa Seremala.
Seremala.
Unakumbuka wingi wake tulisema ni Maseremala.
Maseremala.
Vizuri sana. Na mwashi tumesema kazi yake ni kufanya nini? Huyu ni fundi wa huyu anatumia nini? Mawe kufanya ujenzi. Na kazi hiyo haitwi kazi ya mjengo wanavyoita kule mitaani. Kazi ya kujenga kwa mawe inaitwa kazi ya uwashi. Sawa sawa?
Naam.
Kazi ya uwashi. Kwa hivyo tumeunda nomino ya dhahania kutoka kwa nomino ya kawaida mwashi. Sawa sawa? Naam. Tuende kwenye swali la saba. Mtu anayehama nchi yake na kununua ardhi na kuishi nchi nyingine ni nani? Hapa tumeingia sasa kwenye uzalendo na uhusiano wa watu na mataifa yao. Huo ni msamiati maalum. Basi swali ni mtu anayeihamia nchi yake na kununua ardhi na kuishi nchi nyingine ni anaitwa mkimbizi. Mkimbizi ni nani? Anayekwepa na kukimbia kutoka kwa nchi yake kutafuta labda usalama, huenda kwao kuna hali ya taharuki, kuna vita, kwa hivyo anakimbilia nchi jirani kutafuta usalama. Huenda kwao kuna njaa, anatorokea nchi nyingine kutafuta angalau minofu. Kwa hivyo atakuwa anakimbilia nchi nyingine, huyo anaitwa mkimbizi. Na mtoro ni nani? Mtoro ni mtu anayetoroka na kukimbia kutoka kwao bila sababu yoyote. Mfano ukisoma katika Biblia kuna mfano mmoja Yesu alipigia watu wanafunzi wake akawaambia kulikuwa na mtoto mmoja aliyekuwa nadhani kitinda mimba, na Baba huyo alikuwa na watoto wawili. Yule kitinda mimba akaenda akamwambia baba yake, mimi nataka kuenda katika nchi za mbali, naomba unigawie urithi wangu niondoke. Na baba yake kwa sababu alimpenda mtoto wake hakutaka kutumia nguvu, hakutaka kumshurutisha kubaki nyumbani. Kwa hivyo akampa mali yake yote, na yule kijana akaenda katika nchi za mbali kuponda raha. Akawa analewa na kutumia pesa zile kuzifuja, kuzitumia vibaya. Akawa anazitumia katika matumizi ya anasa. Pesa zile zilipokwisha, akaanza sasa kufanya kazi kwa nguruwe, anawalisha nguruwe na anakula yale makombo ya nguruwe. Na alipoketi chini akawazia, kwetu kuna wafanyakazi wengi wanakula na kusaza katika nyumba ya baba yangu, na mimi hapa ninahangaika kwa kuwalisha nguruwe kunradhi. Mimi mbona sirudi kwa baba yangu ni muombe msamaha, angalau hata asinifanye kuwa mwanawake tena kwa sababu sifai, anipe tu hadhi ya kuwa mfanyakazi kwa nyumba yake. Na aliporudi baba yake alimpokea kwa mikono miwili mapacha mapacha, akamkumbatia. Yule kijana akaanza kupiga magoti kabla ya kujieleza eti amekosea na kutubu na kufanya nini? Kuomba msamaha. Baba yake tayari alikuwa ameagiza ng'ombe mkubwa sana achinjwe. Alikuwa ameagiza mavazi mapya yaje ili aweze kumvisha mwanaye aliyekuwa amepotea na sasa alikuwa amepatikana. Kwa hivyo huyo mwana mpotevu alikuwa ametoroka. Kwa hivyo tukisema mtu ni mtoro, ina maana mtu ameondoka kwao nyumbani bila sababu ya msingi. Kwa hivyo huyo ni mtoro. Na tukiwa na msaliti, kutokana na kitenzi saliti, huyu ni mtu ambaye anatoa siri za nchi yake kwa maadui, sio? Huyo ni msaliti. Na tunapotaja mlowezi, mlowezi sasa ndo mtu anayefanya nini? Anayehamia nchi ya ugenini kujenga nyumba pale na kufanya makazi. Huyo anaitwa mlowezi. Wengine wanawaita katika utohozi settler. Kwa hivyo settler au mlowezi ni mtu anayehamia nchi jirani na kufanya makazi pale. Katika taifa letu la Kenya tuna baadhi ya walowezi ambao bado hawajaondoka, walikuwa ni mabepari, yani walikuwa ni wakoloni. Mfano, kuna shamba kubwa ambalo linatajika sana, inaitwa Lord Delamere. Unalisikia hilo? Lord Delamere alikuwa ni mlowezi na ni settler katika taifa letu. Ni mgeni, ni mzungu, lakini anakaa nchini Kenya na ana hekari nyingi sana za mashamba. Pia kuna mwingine anaitwa Lord Egerton. Hao wote walikuwa masetla, walikuwa ni walowezi katika taifa letu. Ni wageni lakini wanakuja wanajenga huku, wanaishi huku kama wenyeji. Haya, tuende kwenye swali la nane. Swali la nane. Mtaniruhusu niandike hapa swali la nane. Chagua jibu lenye maelezo sahihi. Mjumu ni fundi wa kufua visu. Sogora, wanasema kwamba Sogora ni bingwa wa kuimba mashairi ngomani. Sogora kazi yake gani? Wacha niandike hawa watu. Alafu pia tuna dalali. Eti wanasema dalali hushindania bidhaa mnadani. Alafu pia tuna mkalimani. Mkalimani. Jibu ni gani? Mjumu, eh? Mjumu kazi yake ni kufua visu. Sogora kazi yake ni, huyu ni fundi wa kucheza ngoma na wala sio kuimba mashairi. Anaimba mashairi anaitwa nani? Huimba mashairi? Malenga, sio? Malenga. Mkalimani utafsiri maandishi vitabuni? Hamna. Mkalimani anatafsiri lugha katika mazungumzo.
Anayetafsiri katika maandishi anaitwa mfasiri. Mfasiri huyu anatafsiri maandishi. Sawa sawa?
Naam.
Naam. Kwa hivyo Sogora tumesema ni bingwa wa kucheza ngoma. Mjumu kazi yake ni kufua visu. Kufua visu ni kuvitengeneza. Alafu pia tuna mkalimani ambaye hutafsiri lugha katika mazungumzo. Alafu pia tuna malenga, huyu huimba na kuyaghani mashairi. Mfasiri pia hutafsiri maandishi katika lugha nyingine. Utatazama kwenye kamusi yako dalali ni nani? Hiyo ni kazi ya ziada. Hakikisha umeandika dalali alafu utaniambia kazi yake ni gani kesho kwa kutumia kamusi. Kwa hivyo jibu letu ni A kwa sababu mjumu kazi yake ni kufua visu. Sawa sawa?
Naam.
Kuna majina mawili ambayo huwatatiza wanafunzi, jina mjumu na mjume. Tofauti ni gani? Tumesema mjumu kazi yake ni kutengeneza visu, eh? Na mjume je? Kumbuka ukiona hii u hapa mwisho mjumu, ukumbuke visu pia mwisho ni u. Kwa hivyo mjumu, visu, majina yote yanaisha kwa sauti au vokali u. Lakini mjume hutia nakshi. Vitu vikishaundwa, vikitengenezwa, kazi yake ni kurembesha. Huyu anaitwa mjume. Mjume kazi yake ni kutia urembo katika vyombo mbalimbali, eh? Kupaka rangi na kuvirembesha. Nakshi ni urembo, na hiyo ni kazi ya mjume. Tofauti ya mjume na mjumu nimesema mwisho u u. Huyu anashughulikia visu, mjumu visu, lakini mjume ni nakshi, anatia urembo, eh?
Naam.
Haya, swali la ngapi? Swali la 9. Ni jibu lipi lenye maelezo sahihi? Mzegazega huuza bidhaa rejareja. Mzegazega, mnajua mzegazega? Eh? Nani anajua mzegazega? Mzegazega huyu hubeba vitu hasa maji kwa kutumia rukwama. Mnajua rukwama?
La.
Rukwama ni mkokoteni. Mkokoteni. Anaburura mkokoteni huku akiuza maji kule kwenye mitaa. Utapata sana sana katika miji mikuu maji yanakuwa shida sana. Maji ni baadhi ya kero ya watu wanaoishi katika miji mikuu. Kwa hivyo utapata kuna mzegazega anaburuta rukwama mkokoteni huku amebeba vibuyu vya maji, anaenda akiwauzia watu labda shilingi 20 mtungi mmoja wa lita 20 labda. Umeona mambo haya yakifanyika mjini? Haujaona mtu akiuza maji? Nyinyi mnaishi wapi? Vijijini? Mnaishi mashambani?
Naam.
Aya, huenda basi nyinyi mna bahati sana iwapo kwenu nyumbani kuna maji kwenye mifereji na kwenye nini? Kwenye bila shaka kwenye mifereji. Nyinyi ni wale tu wa kufungua nini? Mnafungua nini? Maji yanatoka? Bilula, eh?
Naam.
Ehe, bilula. Tap. Sawa. Na ninajua kuna baadhi ya nyumba zingine za kisasa ukiingia kule kwenye hamamu ama ukipenda bafuni, ukiingia kule maliwatoni hauhitaji kubeba maji kwenye beseni au karai, eh? Unafungulia tu nini? Bilula, alafu maji yanaanza kutiririka juu kutoka kwenye bomba mvua. Bomba mvua. Ile shawa, eh? Inaitwa bomba mvua. Bomba kwa sababu ni bomba fulani ambalo linamimina maji kama mvua. Ndio maana neno likaja bomba mvua. Sawa, ni ziada tu, hamna ziada mbovu. Swali la okay, hatujamaliza swali la 9 hilo. Tumesema mzegazega kazi yake ni kuburuta rukwama au mkokoteni akiuza maji kule kwenye mitaa ya mijini, miji mikuu. Alafu Sogora, kunradhi, Saisi.
Saisi hutunza wanyama wa uchukuzi, sawa sawa. Saisi hutunza wanyama wa uchukuzi. Wanyama wa uchukuzi ni kama wepi? Hawa ni kama farasi, punda, ngamia. Uchukuzi na maana wanyama wa kupandwa, eh? Wanyama wa kupandwa. Kwa hivyo kazi ya saisi ni kuwatunza wanyama hao. Alafu pia tuna mjume. Mjume nimesema nini? Nani anakumbuka? Mjume anatia nini?
Kurembesha vyombo.
Ehe, kazi yake ni kutia urembo au nakshi. Hapa wanasema eti mjume ni fundi wa kufua visu. Wamepata? Wa kufua visu ni mjumu u, sio?
Mjumu.
Visu u. Maneno yote yatakuwa yanaishia na u. Sogora ni fundi wa kuimba na kukariri mashairi, wamepata? Sogora kazi yake tumesema gani? Fundi wa kucheza nini?
Ngoma.
Ngoma, eh? Anayegani na kukariri mashairi anaitwaje? Tumemtaja pale, anaitwa Malenga. Malenga, sawa. Swali la funga kazi tunapokunja jamvi, jaza pengo lifuatalo. Kilema dash aliunda gari. Kilema, haya nasoma viteuzi. Kilema chenyewe aliunda gari. Kilema mwenye aliunda gari. Kilema mwenyewe aliunda gari. Kilema enyewe aliunda gari. Kilema mwenyewe, chenyewe, mwenye au enyewe. Kilema mwenyewe, sio?
Mwenyewe. Naam.
Kumbuka hapa wanakutaini ngeli, eh? Na miundo mbalimbali ya maneno katika ngeli ya. Unakumbuka maumbo ya ngeli ya awa? Kivi ni umbo moja la maneno katika ngeli ya awa, japo kumbuka sifa bainifu katika ngeli ya awa itakayotofautisha ngeli zote ni kwamba ni sifa ya uhai, sio?
Naam.
Viumbe wanaotajwa hapa katika ngeli ya awa, hata kama wanaanza na ki katika umoja na vi katika wingi, kumbuka ni uhai. Kwa hivyo hao ni watu. Huyo ni mtu mwenye kilema, ni mtu ambaye ana uatilifu, ina maana ana ulemavu fulani, hana uwezo wa kutembea. Kwa hivyo kufikia hapo ninaomba kutamatisha kipindi kwa kuwashajihiisha muendelee kusoma soma makamusi na vitabu vyenu, hasa kuhusu msamiati wa wafanyakazi mbalimbali pamoja na msamiati wa nomino za makundi. Kwa hivyo kwa ujumla tunaweza tukasema leo tumejifundisha msamiati wa makundi, makundi nomino pamoja na wafanyakazi. Kwa hivyo ukienda nyumbani jaribu kutafuta majina ya makundi nomino zaidi ukasome, pia uweze kuendeleza msamiati wa watu na kazi zao, ili usije ukaambulia patupu maswali kama haya yakija kwenye mtihani, yaweze kuwa ni papai bivu kwa kijiko, rahisi tu, lele mama ukipenda. Haya, bila shaka mie naomba kutia kitone pale na kukoma komekome kama milango inavyokomolewa na komeo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.